Siku ya leo kwenye michezo, miongoni mwa yaliyojiri ni Bernard Morrison ambaye ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Itakumbukwa alihudumu miezi 6 akiwa na Young Africans. Baada ya hapo akasaini kandarasi ya miaka 2 kuhudumu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mkataba huo msimu huu ndio unaelekea mwishoni. Taarifa ambayo ilijiri majira ya mchana ni juu ya kupewa mapumziko mpaka pale mwisho wa msimu kutokana na changamoto za kifamilia ambazo yeye alithibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mara baada ya hayo yote, iko moja ya picha ambayo aliweza kuiweka kwenye Insta story yake. Picha hiyo imeweza kuchukuliwa na aliyekuwa afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba na kwa sasa akihudumu katika klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara, na akaweza kuweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, kila la kheri huko uendako. Kwa taarifa nilizopata mida hii, najulishwa unaelekea klabu kubwa barani Afrika. Sijajua ni timu gani, ila najua ni klabu ya kisawasawa ndani ya kontinento hii kubwa. Lecture Bernard Morrison, insha Allah utapata university ya kweli soon, ila chonde chonde huko uendako. Tabia tumia za Hersi Said, busara tumia za Senzo Mbatha, na maarifa tumia ya Bugatti. Zako mwenyewe ziache ulipotoka. Hilo ndio andiko linalopatikana katika ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara, na taarifa zipo ama tetesi ambazo zimeendelea kuenea kwamba Young Africans wako tayari kumrejesha mwamba huyo ambaye kumbukumbu kubwa zaidi ambayo aliwaachia Young Africans ni March 8 mwaka 2020, ambapo aliweza kufunga bao lililowapa furaha kubwa wananchi, na haikuwa katika mchezo mwingine bali ilikuwa ni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo uliotamatika kwa ushindi wa bao 1-0 ukishuhudiwa katika dimba hilo na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Joseph Pombe Magufuli. Nini kitajiri, nini kitatokea? Tusubiri tuone. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates na mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani.